Katika video ya siku ya leo tunaenda kuangalia mwanzo mwisho kuhusiana na utengenezaji wa sabuni ya maji multipurpose liquid soap. Hatua ya kwanza tunaanza kwa kumimina chumvi ya mawe kama tulivyoona, na chumvi nzuri msikilizaji ni ile chumvi ya mawe. Unaweza ukawa una chumvi nyingine ya kawaida, ni nzuri pia, lakini zaidi ni chumvi ya mawe tumia. Baada ya kumimina chumvi ya mawe, hatua nyingine ambayo inafuata tunamimina silesi au texapon, lakini jina lingine pia inafahamika kama ungaron. Kwa hiyo baada ya kuunganisha ungarol pamoja na chumvi, hatua inayofuata ni kukoroga, na ukorogaji unapaswa kuwa kwenda upande mmoja. Msikilizaji, naitwa Mwalimu Almasi, nimekuandalia kitabu cha Miliki Kiwanda Chako ambacho kinaonekana kushoto kwako hapo chini. Lakini pia ukihitaji kitabu au ukihitaji mafunzo online, tuna darasa online, unaweza ukanitext kupitia hizo namba za simu ambazo zinaonekana kushoto kwako hapo juu, 0783505971. Hizo namba ni za WhatsApp. Kama unapenda kujifunza ujasiriamali utanitext, lakini pia kama una uhitaji wa kitabu cha Miliki Kiwanda Chako ambacho nimekuandikia zaidi ya bidhaa 20, basi pia utanitext kwa njia ya WhatsApp. Subscribe. Hii hapa ni Lodness Enterprises, tuko katika uzalishaji wa sabuni ya maji nzito kabisa, multipurpose liquid soap. Baada ya kukoroga silesi pamoja na chumvi kwa wakati mmoja, hatua itakayofuata tutaanza kuweka maji jagi moja moja. Kwa kila tukikoroga angalau dakika 2 dakika 3 tunaongeza jagi moja. Dakika moja dakika 2 tunaangalia yale matokeo ambayo tunayapata. Ukihitaji vipimo zaidi viko kwenye kitabu, na wale ambao wanaingia katika madarasa yetu pia wanapata vipimo na formula mpya ambazo wanaweza wakazitumia kwa ajili ya kuzalisha sabuni zao za maji. Kumbuka kwamba msikilizaji, ujasiriamali ni zaidi ya ajira. Ujasiriamali ni kitu ambacho unaweza kukifanya popote na kikaweza kukupatia matokeo makubwa sana. Kwa hiyo hii hapa ni fursa msikilizaji, kwa sababu mfano kama hapa tunazalisha siku ya leo tunatumia malighafi ya shilingi 23,000, lakini tunatoa lita 30. Kwa hiyo unaweza ukapiga hesabu msikilizaji, hata kama ukitoa lebo na vifungashio bado kuna faida ambayo utabakiwa nayo. Ukapambana hii sabuni ukauza siku moja au siku mbili, faida inakuwa kubwa zaidi. Lakini pia tunatoa elimu kwa wajasiriamali, kwa wale ambao wanapenda kujifunza elimu ya masoko, WhatsApp pia tunatoa hilo darasa. Kwa hiyo tunaendelea na ukorogaji kama kawaida, na ukorogaji ni kuelekea upande mmoja kama inavyoonekana. Kwa hiyo sio lazima uwe na mitambo. Kuna baadhi ya wajasiriamali tunapenda sana visingizio mno. Sio lazima uwe na mitambo mikubwa ndio ufanye hii shughuli. Hapo kuna jaba, kuna mpini wa jembe tu hapo wa shilingi 2000, kuna jagi, kuna ndoo hizo hivyo. Sio lazima uwe na mitambo, sio umeme, sio, hapana, no. Baada ya hapo unaweka huu mkorogo wa kwanza mkubwa pembeni, kisha unachukua ndoo nyingine, unaweka maji kiasi. Baada ya kuweka maji kiasi, humu unamimina soda ash. Msikilizaji, zingatia sana, mtazamaji wetu, na kusihi, unapokuwa unazalisha bidhaa, ukitaka bidhaa yako iwe bora zaidi, zingatia sana vipimo, kwa sababu unaweza ukapata matokeo ambayo sio mazuri kwa kuzidisha au kupunguza kipimo husika. Na hii hapa tunamimina ni sulfonic acid, ambapo kazi yake kubwa inafanya kazi ya kutakatisha, lakini pia inafanya kazi ya kukata yale mafuta. Lakini pia sulfonic acid ikizidi kwenye sabuni yako inaanza kupausha, kama ni nguo, kama ni kudekia, kama ni kuoshea gari. Kwa hiyo inaanza kuleta matokeo ambayo ni ya kupausha. Ndio maana nikasisitiza kwamba hivi vitu vyote vinafanyika kwa vipimo maalum. Basi tunaikoroga na soda ash. Kwa nini? Kwa sababu soda ash yenyewe ina neutralize, inapunguza ule ukali ambao ni asidi. Kwa ule ukali mtumiaji anapokuwa anatumia, basi hautaweza kumwathiri mtumiaji wako. Kwa kazi ya soda ash ni kuneutralize, yani kufanya balance ya sulfonic acid. So baada ya hapo tumekoroga, imechanganyikana vizuri, tuna apply kwenye ule mkorogo mwingine wa kwanza ambao ulikuwa na chumvi pamoja na siles, na tulikwisha kuweka maji humo ndani. Yes. Tunaendelea kama kawaida na uzalishaji wetu wa siku ya leo wa sabuni ya maji. Unataka kujifunza, kuna Miliki Kiwanda Chako. Unataka kujifunza, kuna namba za simu nimekuwekea, utatext WhatsApp ni kutumia utaratibu wa darasa na utaratibu wa kupata kitabu chako. Tunaendelea na ukorogaji kama kawaida, msikilizaji. Ukorogaji ni kuelekea upande mmoja kama tulivyoona.
Kumbuka kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo wateja huwa wanapenda sana kwenye sabuni ya maji. Napenda sana kuvisema na kuvitaja. Uzito, kitu cha kwanza. Cha pili, marashi, vile inanukia sabuni yako. Jitahidi kutafuta manukato mazuri, perfume unayo apply. Cha tatu na cha mwisho ni ufanisi wa sabuni yako ambayo nenda kukutana naye kule mbele, labda nyumbani kwenye matumizi, ndio anaona sabuni yako inavyofanya kazi. Baada ya hapo maji mengine tena kidogo tunaweka alkatu. Alkatu kwa ajili ya kuongeza uzito wa ile sabuni yako. Nikwambia kwamba wateja wanapenda sabuni nzito. Sabuni yako ikiwa nzito unaweza kauza. Na ndio maana wateja wengi akinunua tu bidhaa ya sabuni anaanza kusheki kuangalia ule uzito upoje. Baada ya hapo anaweza akafungua paka akanusa. Yes, kwa hiyo ni vitu ambavyo wateja wanapenda. Kwa hiyo njia nzuri ya kuweza kupata soko kubwa zaidi kwenye sabuni yako ni kuzingatia hivyo vitu vitatu. Baada ya hapo tuna apply ile alkatu ambayo ishakuwa solution, tuna apply kwenye ule mkorogo mkubwa na tunaendelea na zoezi letu kama kawaida la kutengeneza sabuni yetu ya maji. Baada ya hapo msikilizaji, kinachoendelea ni ukorogaji. Na ukorogaji usibadili, unaweza ukapata matokeo ambayo sio mazuri. Kuna mtu mwingine anaweza kukuuliza hasa nikibadili uelekeo inakuwaje? Hapana. Sikushauri ubadili uelekeo, kwa sababu katika kubadili uelekeo unaweza ukakutana na matokeo ambayo sio mazuri. Kwa hiyo hii kuelekea upande mmoja ni formula. Baada ya hapo tunaweka citric acid. Hii hapa inahifadhi sabuni yetu iweze kukaa muda mrefu bila kuharibika. Na hii ndio inatupatia expiry date. Baada ya hapo tunaweka perfume, na perfume ya leo mimi napenda kuweka mara nyingi Bullgum. So nimeapply Bullgum. Bullgum inanukia vizuri sana. Kwa hiyo ninakoroga msikilizaji, mpaka kufikia hapa niko katika kumalizia zoezi langu la ukorogaji wa sabuni yangu. Kwa hapa nitakoroga kwa muda kiasi. Baada ya hapo nitaifunika sabuni yangu kwa huu mfuniko ambao unaonekana. Taiacha, lakini nitakuwa nairudia angalau kila baada ya nusu saa, nairudia naikoroga nafunika, nairudia naikoroga naifunika, ili niweze kupata matokeo mazuri ya sabuni yetu. Na kusihi sana siku ya leo msikilizaji, kama unapenda kujifunza ujasiriamali, karibu sana, utanitext WhatsApp. Baada ya kunitext WhatsApp nitakupa utaratibu wa kujifunza. Asante sana.